Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Huu ni uyoga, mmea unaoota katika mapori na misitu ya miti msimu wa mvua na hushamiri kwa wingi na kuwanufaisha wakazi wa mkoa wa Iringa. Na uyoga huu sio ule wa kupandwa, huu huota wenyewe huku porini.
Kwa Kihehe unaitwa uwipa, kwa Kiswahili unaitwa uyoga.
Katika kijiji cha Lugodalutali wilayani Mufindi nako mambo si haba msimu wa masika unapofika, kwani mapori mbalimbali ya miti hushamiri mmea huu wa uyoga na hata kugeuka neema. Ingawa inadaiwa kuwa unahitajika umakini kuutambua uyoga wa kula na ule usiofaa kuliwa. Na katika pori hili la Lugodalutali nimekutana na mwenyeji wa shughuli ya kung'oa uyoga.
Sisi kama wanawake tukiwa hatuna mboga tunaenda polini kutafuta uyoga kwa ajili ya mboga, kwa ajili ya matumizi ya kula pamoja na watoto. Unatusaidia.
Na wakula kwa siku unaweza kukusanya kwa muda gani?
Unaweza ukang'oa plastiki lita 10, yani kiwango kile unachohitaji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Unaweza ukaanika, mwingine ukaendelea kukenyauka kwa ajili ya kutumia siku nyingine.
Uyoga huu pia unatajwa kuwa na manufaa mbalimbali licha ya kutumiwa kama kitoweo au mboga, kwani inasemekana kuwa ni kitega uchumi kinachoongezea kipato wakazi mkoani Iringa.
Kwa mfano kipindi hiki cha kifuku, unaweza ukawa unawapikia watoto mboga za majani, muda mwingine zina kinai, unabadilisha uyoga. Pia muda mwingine naweza nikawa na chuma naenda kupeleka mjini kwa ajili ya kuuza, walau debe moja 8,000, 9,000 mpaka 10,000. Pia soko nikikuta limekuwa baya, naweza nikauanika ule uyoga na uanika kwa ajili ya kuuza kipindi cha kiangazi, ambapo unasaidia sana wanafunzi walio sekondari huku wananunua na kutumia kama mboga.
Uyoga huko watu unasaidia kama mboga, na muda mwingine ni kama ni chanzo cha kipato, kwa sababu wanachuma huku wanapeleka mjini, wanauza, wanapata fedha. Kwa mtu mwenye bidii anaweza akapata debe mbili, debe tatu. Akifika mjini kwa debe moja anaweza kupata kwa shilingi 10,000, 15,000, anapata hela nzuri tu.
Debe moja unapoanza wa mwanzo tunauzaga shilingi 10,000. Mpaka ukishuka tunakuja mpaka 5,000 ukiwa mwingi. Unauza mpaka 5,000, ila ukiwa mwingi mchache wa mwanzo ni shilingi 10,000 plastiki kwa mjini.
Nao wakazi wa mjini wanaupenda vilivyo uyoga, ambapo wao namna ya kuupata ni kwa kununua, tofauti na hawa wa vijijini ambao huupata kwa kuung'oa tu katika misitu na kuupeleka mjini kama biashara.
Nauza uyoga unaitwa usogolo, lita 1,000, 10,000 debe. Kwa hiyo naweza nikauza 15,000, faida 5,000.
Kuchagizwa kwa soko la uyoga kunaufanya mmea huu kuwa malighafi pendwa kutokana na ongezeko la walaji mjini na vijijini.
Uyoga unauzwa kwa shilingi, ingawa hauna kipimo, ila kipindi fulani una kipimo. Uyoga mdogo una kipimo, wanapima kwenye lita kwa shilingi 1,000 au 500. Na uyoga mwingine wanapima kwa sababu ni mkubwa, wanaweka kama mafungu mafungu. Kiuchumi unasaidia kwa sababu fedha ile tuna, yani ni kama vile tunabadilishana, yani inaingia kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa huduma tofauti tofauti.